Happening kwa siasa, but sometimes tunafaa tujue the difference between character assassination and the truth. You see, if you ask me about Matiang'i, you guys, you know it. Si story ya jaba, si campaign, si propaganda. Matiang'i is a criminal if you ask me. And I will quote why he's a criminal. Sitaki ikuwe niko propaganda. One thing that nilikaa chini nikasoma story vizuri, na si kusoma sahi, nilisoma back in 2019. Ni ile story ya land grabbing, ile ya Ruaraka. It makes sense. Na kwa wenye wajui, acha niwagusie kidogo. Hiyo shamba ya Kasarani ilikuwa ya serikali, mjue hivyo. Ilikuwa shamba ya serikali. And these guys wakakaa chini vizuri tu, akina Matiang'i wakakaa chini wakasema lazima waibe pesa. Na hiyo pesa wataiba aje? By buying back pesa ya serikali, like shamba ya serikali. So ilikuwa, in fact ilikuwa 13 acres of land. And wakasema ati ni ya mtu binafsi. So wakasema hiyo shamba wataka wainunue na 3.2 billion. 3.2 billion.
Billion.
Hiyo mjue hivyo. So na wakaanza shughuli. Mwenye alikuwa mwenye land akafichwa. Unaelewa? So meaning nani alikuwa ananunua? Nani alikuwa mwenye land ni hao hao wakora tu. Sawa? Na pesa ikafanywa transaction 1.5 billion. Hiyo ilikuwa the first transaction. Mwenye aliraise alarm on that land. Si mwanasiasa mwenzake ati utasema maybe alikuwa anaekelewa ama ilikuwa siasa. Ilikuwa ACC ndo walistop. At that time ACC usahau walikuwa kwa serikali, cause ni serikali. Wao ndo walistop hiyo land transaction, and that's where the scandal began. Hiyo pesa ingine haikutumwa. Hiyo kesi iliishianga hapo, but already 1.3 ilikuwa isha kunywa maji.
Alishatuma hiyo pesa ingine.
Unaelewa? Ilikuwa ishagonga moja kunywa maji. So hiyo ni pesa iliibwa. So you can imagine stealing our own land because we are the government. Anything that is in your government yetu. So imagine now stealing hiyo and now like trying to steal that and ndo waoshe 1.3 billion ya wananchi. So if I say Matiang'i ni mkora, I have evidence. I can quote so many things. Hivyo mnajua River Yala, si jaba, si politics, si character assassination, si nini. River Yala is real. It existed, guys, na mnajua hivyo.
Ile ilikuwa real.
Yes, if mnajua Kianjokoma Brothers, it is real, si jaba. It is real thing. If mnakumbuka any vitu mingi, if mnakumbuka Baby Pendo, is a real story. Si jaba watu wangu, it's a real story. So when we say Matiang'i you are wrong, we can quote why the guy is wrong, and it's something that anyone can confirm. But kama kawaida nyinyi mnajua wanasiasa wanakuwa na ujinga mingi fulani. Anashikwa akiiba pesa vizuri, ameshikwa, ameshika pesa, ni wizi anafanya. But guess what? Ataenda aambie their own community ama their supporters, watu wananiekelea, napigwa kisiasa.
Pigwa.
Kuna kupigwa kisiasa. And let me give you another example. Now the reality, and you guys can go and confirm. Natembeya is a very good and tough guy. But ile kesi yako nao saa hii, guys, hii si kisiasa. Yes, amegongwa time mbaya in which atajishield na kisiasa. But Natembeya ameiba by the way. Acha niambie tu kweli. Natembeya ameiba do. Mjue hivyo.
Ngoja nani?
Natembeya ameiba do by the way. Then go back before hata hii kesi yenye
Okay.
so
Yeah.
Natembeya nikamkora fulani na kameanza ukora like since aingia gava hii kwa gava. Nyinyi mjue hivyo. Yes, kufinya tafinywa. Yes, kama angekuwa na support gava obviously angefinywa. Hiyo ni ukweli, angeiba. But hii kufinya anafinywa, anafinywa both right, ameiba, but anafinywa pia as a revenge politically. Hiyo kwanza mjue hivyo. That's the truth. Sawa. Mkiongelea about Gachagua, Gachagua ni mkora. Na nyinyi mnajua hivyo. We have 200 million. Ile land ya 200 million sijui in somewhere around Nairobi if mnaikumbuka vizuri. Hiyo kesi ilikatishwa time aliingia kwa serikali. Yes, alikuwa anagongwa using that, but the fact is aliiba. That's the fact.
Oh, that means our institutions are not working.
Nataka muelewe hivyo.
In short, that's what you mean.
The EACC and the DCI.
No. Oh yeah, they get used. Yes, they get used politically. But most of the they report their true faces.
Because why should they respond because someone amepinga government? So we even now tutajua who is genuinely ana ni witch hunt or who is not.
Yes. It's
Ah,
Because
very easy to know.
nani Benso, hebu wacha Dabi amalize then Jahome aingie.
Wacha nimalize. Let me finish it. Yes.
But kitu najaribu kusema ni hivi, the government wa inajua huyu mtu ameiba, but wanakutime time ile unawagonga ndio wanafichua hiyo uwizi wako, lakini kama uko on bed nao wananyamaza, uendelee tu kuiba.
Yes. That's the payment. Yes. They don't.
we have independent institutions.
Nimalize.
Yes, independent.
Acha nimalize ndugu yangu. Acha nimalize naomba.
Tulia, malize, utakam. Yeah.
So that's what ina happen. So nataka tu sisi kama wananchi to differentiate between hii story la kuja linagongwa na serikali na kuangalia the books. Hii kesi jamaa amekelewa. Let me read it. Let me try to confirm this. Kama ni corruption, go to the books. Kila nini ina post yangu kwa nini ya itangoje? What this woman called? The lady who always like ana posting like the books of accounts za every county. So it's very easy kujua kama iliibwa ama haikuibwa. Achana na hiyo.
Oh, huyu mama wa nini? Huyu wa budget.
Yes, wa budget.
Yeah.
Ziko kwa website. You can go and check if your governor is stealing or your MP is stealing.
General.
It's very easy to confirm. Now achana na hiyo story. Twendeni tena. Sasa nataka kuonyesha ubaya na kila mtu. Omtatah is a very good man. The guy has been fighting serikali since. And sorry kwa hiyo. He's a very good man. But pia ako na makosa alifanya. Na I'm sure most of you hamjui. Most of you I'm sure hamjui. Though si makosa kubwa.